La busara si la hasara wala la biashara tu. Hujambo mwanafunzi mpendwa, na karibu kwa fundisho letu katika kitengo hiki cha uchanganuzi wa lugha. Ni mimi wako mwalimu Justus K. Asava. Karibu sana. Leo tunaangazia aina za maneno. Sema aina za maneno. Aina za maneno katika Kiswahili. Kumbuka tunaangazia lugha tukufu ya Kiswahili. Kwanza, tunachostahili kuelewa fika ni kwamba lugha yoyote ulimwenguni ina maneno ambayo yanajumuisha msamiati wake. Lugha yoyote ina maneno ambayo yanajumuisha msamiati wake. Hata katika lugha ishara, wakati ambapo wale wanaangaziwa katika lugha hiyo huwa wana maneno yao, japo maneno haya yako katika ishara. Hivyo basi, lugha yoyote sharti iwe na kaida zake ambazo zinapatikana katika maneno ambayo yapo katika lugha hiyo. Kiswahili haijasazwa wala kuachwa nyuma katika kitengo hiki. Hivyo basi, ndiposa tunaangazia aina za maneno. Kumbuka ni katika lugha ya Kiswahili. Swali unalostahili kujiuliza ni je, kuna aina ngapi ya maneno katika lugha ya Kiswahili? Na jibu ni rahisi kwamba kuna aina 8 ya maneno kama tutakavyoorodhesha. Aina ya kwanza ni nomino. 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 Nomino ni aina yetu ya kwanza ya maneno. Kisha aina nyingine ya maneno ambayo tutaweza kuangazia ni kitenzi. Ni kitenzi. Kitenzi, nomino huwakilishwa na herufi na kubwa. Kisha kitenzi inawakilishwa na ta kubwa. Aina nyingine ya maneno ambayo tutaangazia ni kivumishi. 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 Sema kivumishi. Kisha aina nyingine ya maneno ambayo tutaangazia ni kiwakilishi. Kiwakilishi. Ki wa ki li shi. Naam, vizuri sana. Aina nyingine ya maneno ambayo tutaangazia si nyingine, tutaielezea ni kielezi. Kielezi. Aina zenyewe bado zijaisha. Kisha aina nyingine ambayo ni ya sita ambayo tutaangazia ni kiunganishi. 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 Aina ya saba ambayo tutaangazia ni kihusishi. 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 Sema kihusishi. Inakaa kama kitate lakini hivyo ndivyo lilivyo. Kisha aina ya mwisho ni kihisishi. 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 Kama tulivyosema, nomino inawakilishwa na na kubwa kwa ufupi. Kisha kitenzi inawakilishwa na ta kubwa. Kivumishi nalo linawakilishwa na va kubwa. Kisha kiwakilishi nalo linawakilishwa na wa kubwa. Kisha kielezi nalo ufupi wake utasimamiwa na e kubwa.
Kiunganishi bila kuachwa nyuma litawakilishwa na U kubwa, U kubwa. Kihusishi nalo litawakilishwa na herufi H. Hilo ni kihusishi. Kisha kihisishi tutatumia I kubwa. Hizo ndizo aina za maneno katika Kiswahili: nomino, kitenzi, kivumishi, kiwakilishi, kielezi, kiunganishi, kihusishi na kihisishi. Hebu tuweze kuzichanganua moja baada ya nyingine. Tuanze na nomino. Tuanze na nomino. Je, nomino ni nini? Mikononi mwangu nina nyenzo mbalimbali. Hapa nina kalamu kubwa ambayo ni ya kuandika kwenye ubao. Kisha kuna kalamu ndogo ambayo inatumika kuandika kwenye daftari langu, kwenye ninapoandika tini zangu ili nizitumie katika funzo, natumia kalamu hii. Kisha nina bilauri hapa. Waelewa fika kwamba kazi ya bilauri ni tofauti. Huenda nikatia maji ama kiolevu kingine kama vile sharubati kwa mfano, ama uji, na niweze nikaunywe kupitia kwa bilauri hii. Kisha kuna bilauri nyingine. Kinyume na hii ya kwanza, hii ya pili imetengenezwa kwa sandarusi, yani plastiki, lakini hii imetengenezwa kwa chuma. Kisha kuna kikombe. Hapa nina kikombe ambacho kinatumiwa pia kunywa kinywaji, yeah, ambacho ni cha kimimino ama ni kiolevu, yeah, kikombe. Kisha nina makasi. Makasi, kazi ya makasi ni kukata. Utapata wale mafundi wa nguo wakitumia makasi. Nakumbuka enzi zetu tulikuwa tunatumia makasi kunyoa nywele. Najua wanafunzi wanaonitazama kwa sasa wanashangaa shanga shanga, kwani ni nini ambacho nawaambia? Kwa maana siku hizi wanaelekea kwenye kinyozi, wananyolewa vizuri na hata kusuguliwa na kupanguzwa kwa maji moto, ili hali tulikuwa tunatumia makasi. Naam, licha ya hayo kuna simu hapa. Kuna simu hapa. Makinika na ukuwe makinifu kwa vitu ambavyo navitaja. Kumbuka mada yetu ni aina za maneno, lakini niko katika kitengo cha nini? Cha nomino. Kisha hapa kuna kibanio. Kuna kibanio. Hebu tazama kibanio hiki. Kazi yake ni kubana karatasi na kuzitia pamoja. Hiki ni kibanio. Licha ya hayo kuna shumbuu. Kuna shumbuu, wengine ukiita kitobozi. Naam, shumbuu hiki ni kifaa ambacho kinatumika kutoboa ama kutobolea shimo na kisha kutia karatasi zenyewe kwenye faili ili uweze kuwa mtaratibu. Hivyo basi kuna shumbuu, shumbuu. Naam, ya. Na kawaida ya mwalimu hawezi kosa kitabu. Hivi basi nina kitabu. Nina kitabu hapa kwenye darasa. Hivyo basi naangazia maswala ambayo ni halisi, si maswala ya kiuhalisia mazingaombwe. Naam, turejelee nomino. Hivi vyote ambavyo nimevitaja ni majina ya vitu mbalimbali. Ni majina ya vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kwa shughuli mbalimbali. Hivyo basi nomino Hapo awali katika silibasi ya kale ilikuwa inajulikana kama neno nomino lilikuwa linajulikana kama jina. Jina. Hivyo basi nomino ni jina la huenda likawa jina la mtu, huenda likawa jina la kitu, huenda likawa jina la mahali, hata linaweza likawa la mnyama, la mnyama, la mnyama au hali fulani, hali fulani. Kwa hivyo nomino ni jina ambalo linatumika kutajia, Kutajia mtu, kutajia kitu, kutajia mahali, kutajia mnyama, kutajia hali miongoni mwa vitu vinginevyo. Hebu tuanze kwa mfano na mtu. Tofauti wana majina tofauti. Huenda ikawa jina la kazi ambayo anafanya, lakini ni jina. Kwa mfano mwalimu. Mwalimu ni jina la kazi ambayo anafanya. Daktari, hilo ni jina. Japo huenda daktari huyo akawa na jina lake maalum. Kwa mfano hapo daktari huyo anaitwa Atisa. Tutasema Daktari Atisa. Daktari Atisa, si Atisha. Yeah, iwapo Atisha ni jina lake pia ni sawa. Lakini nimeangazia Daktari Atisa kwa maana yeye ni daktari. Daktari Atisa. Huo ni mfano tu. Huenda tunaangazia mtu ambaye akili. Jaji kama Jaji Maraga, jaji mkuu, hilo ni jina la mtu. Unaweza taja jina la mahususi ama utaje jina ambalo si mahususi. Twende kwa kitu, kuna vitu mbalimbali. Kwa mfano hapa nilikuwa na shumbu, kibanio, bilauri. Naam, hivi ni vitu mbalimbali. Mahali, tuangazie mahali. Kwa mfano darasani. Hii darasa ni nomino. Tunasomea katika darasa. Darasa ni nomino. Kuna wale ambao ni wanahabari, wako katika labda stesheni ya wanahabari. Tuseme studio. Studio itakuwa ni nini? Ni mahali. Duka pia ni mahali. Kwa hivyo nomino hutaja mahali fulani. Naam, licha ya mahali pia inaweza taja hata wanyama. Kwa mfano ng'ombe. Ng'ombe ni mnyama. Samaki pia ni kiumbe wa baharini. Licha ya hayo kuna hali fulani. Nomino pia hutaja hali. Kwa mfano kuna hali ya umaskini. Umaskini. Hali ya umaskini. Hii ni hali ambayo inatajwa. Tutasema kwamba katika eneo lile ambalo tulitembea tulipata watu wale hawalali peke yao, wanalala pamoja na njaa. Yaani wanalala na njaa. Kwa nini? Kuashiria umaskini ama ukata. Yeah. Hilo utapata neno kama wizi. Wizi. Tuseme wizi umeenea katika kitengo fulani. Wizi. Kuna hiyo hali ya wizi. Yule ambaye anaiba unapata kwamba ni mwizi. Na wizi itakuwa ni ile hali ambayo inaashiriwa na namna hivyo ilivyo. Hivyo itakuwa ni mbali mbali. Hivyo basi nomino ni jina la kitu, mtu, mahali, mnyama au hali mbalimbali miongoni mwa mengine ambayo yanatumika kutaja na kukipa kitu hicho majina. Kwa sasa ningependa tuangazie aina za nomino. Aina za nomino. Aina za nomino. Je, nomino ni za aina gani? Je, nomino zina aina zake? Na bila shaka nilipoandika aina za nomino kwako ulielewa fika kwamba kuna aina zenyewe na nitazitaja kwa pamoja. Kwanza kuna nomino za kawaida. Sema nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Nomino za kawaida. Yeah, nomino za kawaida. Pili, utapata kwamba kuna nomino za pekee. Nomino za pekee. Nomino za pekee. Kisha tatu, utapata kwamba kuna nomino za dhahania. Nomino dhahania. Nomino dhahania. Dhahania. Kisha kuna nomino za wingi. Nomino za wingi. Nomino za wingi. Za wingi. Naam, nomino za wingi. Kisha tano, kuna nomino za jamii. Nomino za jamii. Za jamii. Nomino za jamii. Kisha kuna nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina. Jina. Miongoni mwa nomino nyingine, aina nyingine. Kwa hivyo, hebu tuweze kuchambua aina hizi za nomino. Tega sikio lako ndio uweze kuelewa fika aina hizi za nomino. Tuanze na nomino za kawaida. Nomino kawaida. Je, tunapozungumza kuhusu kawaida, tunazungumza kuhusu nini? Je, unapotembea alafu umsikie anasema kwamba, unamsikia mtu anasema kwamba hiki ni kitu cha kawaida. Ni nini ambacho kinajiri kwenye akili yako unaposikia anasema ni kitu cha kawaida? Inamaanisha ni kitu ambacho ana uzoefu nacho, kitu ambacho anakiona mara kwa mara. Kwa hivyo nomino za kawaida pia ni nomino ambazo tunatangamana nazo kwa namna moja ama nyingine katika mazungumzo na mahusiano ya kila siku. Hata hapa nilipo ama hapa nilipo kuna nomino za kawaida. Sifa za nomino hizi, pata kwamba nomino hizi za kawaida huwa zinapotajwa zina ya kuandikwa kwa kutanguliza kwa herufi ndogo, kinyume na zingine ambazo tutataja hapo mbele, kwamba tunapoandika nomino za kawaida huwa tunatanguliza kwa herufi ndogo, kwa maana ni majina ambayo tumezoeana nayo, tunatangamana nayo kwa namna moja ama nyingine, na ni vitu ambavyo ni anuwai, ni vitu tofauti. Mfano, neno mtoto tukiliandika utapata kwamba tutaanza kwa herufi ndogo, isipokuwa nataka usikize kwa makini. Hizi nomino za kawaida zinaweza zikaanza kwa herufi kubwa iwapo zimeanza mwanzoni mwa sentensi. Angalia mfano wa neno mtoto. Ukisema alikuja na mtoto, alikuja na mtoto, alikuja na mtoto. Ili neno mtoto limeanza kwa herufi ndogo. Kwa nini? Kwa maana ni nomino ya kawaida na limejiri mbeleni mwa sentensi, si mwanzoni mwa sentensi. Iwapo lingetangulia katika sentensi, basi lingeanza kwa herufi nene ama herufi kubwa. Kwa hivyo neno mtoto ni nomino ya kawaida. Naam. Maneno mengine kama vile baba pia ni maneno nomino ya kawaida. Kisha tuangazie Nomino za pekee. Nomino za pekee. Nomino za pekee, kinyume na nomino za kawaida, nomino hizi hutaja vitu mahususi. Sema vitu mahususi. Vitu mahususi. Napozungumza kuhusu vitu mahususi, ni vitu ambavyo vinapotajwa huanza kwa herufi kubwa ama herufi nene. Huenda ikawa ni majina ya watu. Kwa mfano ukitaja jina la mtu, tuseme mtu anajulikana kama Kamau. Unapoandika jina lake utaanza kwa herufi kubwa, Kamau. Ka kubwa. Hata iwe katikati ya sentensi ama mwisho. Miji, kwa mfano unapotaja mji wa jiji la Mombasa ama mji mwingine wowote ule, utaanza kwa herufi kubwa. Unapotaja majina ya maziwa, kwa mfano Ziwa Victoria, utaanza kwa herufi kubwa. Unapotaja majina mahususi ya milima, kwa mfano mlima Elgon, utaanza kwa herufi nini? Kubwa. Hivyo basi katika nomino za pekee majina haya hutajwa kwa herufi, huanza kwa herufi ambayo ni kubwa, kinyume na nomino za kawaida ambazo zinapotajwa zinaangaziwa tu na huanza kwa herufi ndogo. Hivyo basi kunaibuka tofauti kati ya nomino za kawaida na zile nomino ambazo ni za pekee. Kisha kuna nomino dhahania. Nomino dhahania. Hizi ni nomino ambazo zinataja vitu ambavyo ni vya kufikirika. Vitu vya kufikirika. Huenda hauwezi kuvishika, huenda hauwezi kuviona, huenda hauwezi kuvigusa wala kuvilamba. Ni vitu ambavyo huwezi tumia fahiwa yako ama hauwezi tumia hisia zako za kunusa au kulamba kuweza kuvifikia vitu hivi. Kwa hivyo zinaitwa dhahania, ni za kufikirika. Kwa mfano, tunapozungumza kuhusu urembo. Urembo ni nomino, lakini ni ya kufikirika. Kwa nini? Kwa maana hauwezi ukaona urembo, bali utamwona yule ambaye ni mrembo. Tunapozungumza kuhusu wizi, utasikia wizi umeenea, lakini hauwezi ukaona wizi, bali utamuona nani? Mwizi ama yule ambaye anakutendea kitendo cha wizi. Kwa hivyo nomino kama hizi ni kama moshi. Mtu akikwambia njoo na moshi hapa, utapata kwamba huwezi ukaushika uje nao, kwa maana ni kitu cha kufanya nini? Cha kufikirika, ambacho ni dhahania. Kwa hivyo hizi ni nomino dhahania. Yeah. Hivyo tunavyozidi kusonga mbele, unapata ufasaha wa mambo haya ili uweze kutofautisha baina ya hizi aina zote za nomino ili usiweze kukanganyikiwa wakati ambapo unatofautisha nomino hizi tofauti, kwa maana kila aina ya nomino ina masharti yake, na kila aina ya nomino utapata kwamba ina ambayo inatofautiana na ile nyingine, ama kuna kigezo fulani ambayo inatumiwa ili kuweza kuainisha nomino hii na kuitofautisha na nomino hii nyingine, licha ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna kuiana. Asante mwanafunzi wangu kwa kuweza kutega sikio lako na kunisikiza. Ningependa tuende katika mapumziko ili tuweze kumeza mate kidogo na kuomba uweze kutega sikio lako, uweze kumakinika ili tutakapoendelea katika awamu ya pili uweze kupokea ujumbe zaidi. Asante. Natumai mwanafunzi mpendwa, umekuwa na mapumziko mema na umepunga hewa vya kutosha na hata kumeza mate vilivyo, ili tuweze kuendelea na awamu hii ya pili ya Lala Salama katika uchanganuzi wetu wa lugha. Hivyo basi, endelea kumakinika, usije maskinika katika upeo wa lugha, ili uweze kuibuka gwiji na kuwa farisi ambaye anaelewa fika sheria na kaida za lugha na kuibua Kuibuka mwenye alama za kufana na kufanana na magwiji. Tunaendelea na uchambuzi wa aina za maneno. Unaendelea na uchambuzi wa aina za maneno. Kumbuka ni katika lugha ya Kiswahili, na tulijikita katika aina moja ambayo ni nomino, na tulitangulia kusema kwamba kuna aina sita za nomino: nomino za kawaida, nomino za pekee, nomino zile za kidhahania, kuna nomino za wingi, nomino za jamii na nomino za kitenzi jina. Kwa sasa tunaendelea kwa kuangazia nomino za wingi. Nomino za wingi. Je, unaposikia nomino za wingi, ni kipi ambacho kinajiri kwenye akili yako? Kwanza jiulize swali, umeshaelewa maana ya nomino? Kisha istilahi inayofuata ni neno wingi. Neno wingi ndiyo istilahi inayofuata. Kwa hivyo tunapoangazia neno wingi, kwenye akili yako huenda unawaza utele. Kwa maana tunapoangazia vitu kuwa vingi ni vitu ambavyo ni tele, yaani vimejaajaa. Ehe. Je, hilo ndilo wazo ambalo tunaangazia siku ya leo? Ehe. Je, tunaangazia swala hilo kwa nomino za wingi? Ehe. Kumbuka, tunapozungumza kuhusu nomino za wingi, hizi ni nomino za vitu ambavyo vinapatikana katika hali ya wingi tu. Pigia mstari wingi tu. Kumbuka kuna hali mbili. Kuna hali ya umoja na hali ya wingi. Ndiposa nimesema pigia mstari neno wingi. Nomino hizi ni zile ambazo zinapatikana katika hali ya wingi tu. Inamaanisha vitu hivi havipatikani katika hali ya umoja. Licha ya hayo, utapata kwamba vitu hivi havihesabiki. Vitu hivi havifanyi nini? Havihesabiki. Hebu tuangalie mfano. Hebu tuangazie mifano kadha wa kadha. Katika bilauri hii kuna maji ndani. Je, unaweza hesabu maji? Maji hayawezi hesabika. Kile ambacho utahesabu utasema bilauri moja ya maji, nipe bilauri mbili za maji, tatu za maji, ama nipe maji besheni moja niende kufanya nini? Kukoga ama kushtaki uchovu. Lakini hauwezi hesabu maji jinsi unavyohesabu pesa, shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3. Unaona? Vifaa hivyo unaweza, vitu hivyo unaweza kuvihesabu. Unaweza hesabu kicha hiki cha funguo, hesabu moja baada ya nyingine. Kusema kwamba huu ni ufunguo mmoja, hizi ni mbili, tatu, nne, uendelee hadi mwisho. Lakini hauwezi hesabu maji. Licha ya maji utapata kwamba kuna mafuta, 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 mafuta. Sema mafuta. Iwapo ni yale ya kujipaka, tuseme yale ambayo yanatumika kwa magari, yale ambayo yanatumika katika mapishi, hayo pia ni ya majimaji na hauwezi kamwe kuyahesabu mafuta. Inamaanisha kwamba neno hili liko katika hali ya wingi, na huwezi sema ati huyu amekuja na mafuta mawili, kwa hivyo mimi nataka futa moja. Haiwezekani hata kidogo. Utakuwa umejitungia sheria zako, na kumbuka, utakuwa umekiuka kanuni za kisintaksia. Yeah. Kisha kuna mifano mingine. Kwa mfano manukato, manukato, manukato. Yeah.
Yale marashi ambayo yanatumika kujipodoa haswa ya kimajimaji, utapata kwamba hauwezi yahesabu yale manukato ambayo yanatumika kujipodoa, utapata ni ya kimajimaji na ni vigumu sana kuweza kuyahesabu, labda uyahesabu kupitia kwa jinsi ambavyo yameweza kufanya nini, yameweza kuundwa na kuwekwa katika tuseme pakiti fulani ambazo utaweza kuzihesabu ama mikebe fulani ya kuihesabia, ila hauwezi hesabu. Mfano mwingine ni neno mate. Mate, mate. Iwapo utaambiwa na mtu kwamba uweze kumletea mate manane ama mate 10, itakuwa vigumu sana kuweza kuyaleta. Kwa nini? Kwa maana mate hayahesabiki. Ni jina ambalo liko katika hali ya wingi na haliwezi kuandikwa katika hali ya umoja. Kuna mifano mingine kama vile sukari. Sukari. Hauwezi anza kuhesabu sukari, vipande vya sukari vidogo vidogo, ati unaanza kuvihesabu ati mimi nataka nitie kwenye chai yangu sukari 2, sukari 3, sukari 100. La hasha. Utahesabu kwa kutegemea kilo ama viwango vingine, lakini hauwezi hesabu sukari. Hivyo basi nomino za aina hii ambazo haziwezi kuhesabika na ziko katika hali ya wingi, ziite nomino za wingi. Ziite nomino za wingi. Kisha tuangazie nomino za jamii. Kisha tuangazie nomino za jamii. Je, tunapozungumza kuhusu jamii, ni nini ambacho kinakuja kwenye akili yako? Kumbuka jamii huwa ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali. Haswa tunapoangazia sisi wenyewe, tunatoka katika jamii mbalimbali. Kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, kumaanisha kwamba hauwezi ukaishi peke yako, kwa maana mwanadamu si kisiwa. Yeye ni mtu ambaye anastahili kutangamana na watu wengine katika sehemu mbalimbali. Ndiposa hata nchini Kenya utapata kuna wazungu, kuna Wachina, kuna Wahabeshi, miongoni mwa watu kutoka maeneo mengine, kwa maana wanastahili kutangamana. Hivyo tunapozungumza kuhusu nomino za jamii, tunaangazia kitu ambacho tunaita majina ya makundi. Majina ya makundi. Napozungumza kuhusu majina ya makundi, utapata kwamba kuna neno moja ambalo linasimamia kundi lote ambalo linaangaziwa, na neno hilo linakuwa ni jina ama ni nomino ya jamii. Kwa mfano, tunapozungumza kuhusu askari, utapata kwamba kuna wakati ambapo askari wanapiga kwata, wakitembea kwa mtindo wa kupiga kwata. Unawaangalia jinsi wanavyopiga kwata vizuri vizuri vizuri, na unafurahi, unasema askari wanapiga kwata, lakini si askari mmoja anayepiga nini, anayepiga kwata, bali ni kikosi cha askari, kikosi. Hivyo basi neno kikosi linajikita kama nini? Kikosi linajikita kama nomino ya wingi, au nomino ya jamii, kunradhi, ni nomino ya jamii, au tunaziita nomino za nini? Za makundi, kikosi cha askari. Mifano mingine ni kama genge. Genge, tunaangazia genge. Genge. Genge ni mkusanyiko wa wezi. Genge la wezi. Genge la wezi. Utasema kwamba katika eneo lile lilivamiwa na wezi wengi. Badala ya kusema wezi wengi, tumia tu neno moja, genge la nani? La wezi. Kwa hivyo ni mfano bora. Mfano mwingine ni tita. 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 Utapata kwamba tunapozungumza kuhusu tita ni vitu mbalimbali tofauti ambavyo vimewekwa kwa pamoja. Siku hizi watu wanatumia gesi kupika, wengine wanatumia stima, wengine wanatumia vitu mbalimbali, lakini utapata kwamba kule mashambani watu hutumia kuni. Hivyo basi unapoenda unakusanya kuni nyingi kwa pamoja, tutasema umekusanya nini? Tita la kuni. Umekusanya tita la kuni. Kwa hivyo tita la kuni litakuwa ni nini? Itakuwa ni nomino yetu ya jamii. Tita la tita la kuni. Licha ya hayo, unaweza ukasema mkungu wa ndizi, mkungu wa ndizi, yaani ndizi ambazo ziko pamoja kwa wingi, tunasema mkungu wa nini? Mkungu wa ndizi. Kwa hivyo licha ya hayo utapata kwamba kuna wale wazee ambao wanaketi pamoja, wanasuluhisha mambo katika jamii, wanasaidia watu kupata mwelekeo, haswa katika maeneo ya mashambani. Hilo ni baraza la wazee. Baraza la wazee. Baraza la wazee halijaundwa na mzee mmoja wala wawili. Aghalabu huwa ni wazee wengi ambao wako pamoja ili kuweza kuangazia mambo fulani katika jamii fulani, na wakati ambapo hata kesi zimezidi, wao hutatua maswala kwa kutumia busara yao. Baraza la wazee. Kwa hivyo hii ni mifano kuntu ya nomino za jamii. Kisha tuelekee kwa nomino za kitenzi jina. Nomino za kitenzi jina. Je, nomino za kitenzi jina ni nomino za aina gani? Hapa tunapata istilahi mpya ambayo ni kitenzi jina. Na najua kuna mtu ambaye anashangaa, kwani iweje kitenzi kikawa jina? Si basi kiwe kitenzi au kiwe jina? Kiwache kuwayawaya baina ya kuwa kitenzi na kuwa jina. Lakini kufikia mwisho wa kipindi utaweza kujua nini maana ya kitenzi jina. Tunapoangazia nomino za kitenzi jina, tunaangazia majina ama nomino ambazo zinatokana na vitenzi. Utapata kwamba kutokana na kitenzi fulani tunapata jina fulani. Je, kuna majina ambayo yanatokana na vitenzi? Ni kweli kwamba kuna majina ama kuna nomino ambazo zinatokana na vitenzi mbalimbali. Hebu nitajie kitenzi kimoja na nitakupa jina ambalo linatokana na kitenzi. Kwa mfano, tuangazie kitenzi lima. Tuangazie kitenzi lima. Je, tunaunda aje nomino za kitenzi jina? Ukitaka kupata nomino ya kitenzi jina, kwanza unastahili kuchukua kiambishi ku. Kiambishi ku. Alafu ukishachukua kiambishi ku, unaongeza kitenzi ama mzizi wa kitenzi ambacho umepewa ama kile ambacho uko nacho. Kwa mfano, ukichukua kiambishi ku uongeze kitenzi lima, ukichukua kiambishi ku uongeze kitenzi lima, neno ambalo litaibuka litakuwa ni si jingine bali ni kulima. Kulima. Kwa hivyo neno hili kulima, iwapo haswa litatangulia katika sentensi, litatangulizwa katika sentensi, basi neno hili tutaliita nomino la kitenzi jina. Tutatoa mifano katika sentensi na utaweza kuelewa fika. Hebu tutoe mfano wa pili. Tutumie kitenzi cheza. Mfano wa kwanza, wa pili tutumie kitenzi cheza. Ukichukua ku uongeze cheza, utapata nomino kucheza. Shikilia hapo. Ukichukua kwa mfano ku ongeza pika, utapata nomino kupika. Kupika. Ukichukua ku ongeza hesabu, utapata nomino kuhesabu. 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 Na iwapo utachukua ku uongeze soma, basi utapata nomino kusoma. Swali ni je, unaelewa maana ya nomino Za kitenzi jina? Hizi ni nomino zinazotokana na kitenzi. Hivi vyote ni vitenzi. Lima ni kitenzi, cheza ni kitenzi, pika ni kitenzi, hesabu ni kitenzi, soma pia ni nini? Ni kitenzi. Na unapoyaongeza unapata maneno mapya. Lakini iwapo unataka neno hili lidhihirike kama nomino, basi lifanye litangulie katika sentensi. Kwa mfano, unaweza tumia neno kulima. Useme kulima kunapendeza. Unaweza hata pachika neno jingine hapa katikati, useme kulima kwake kunapendeza. Kitengo cha kwanza cha neno kulima, kwa maana sentensi za Kiswahili zina mfumo wake wa kundi nomino na kundi tenzi, neno kulima litakuwa linaashiria kundi nomino. Hivyo basi neno kulima litakuwa ni nomino, lakini sehemu ya pili ya kunapendeza itakuwa ni kitenzi. Mfano wa pili, kwa mfano unaweza sema kucheza kwao kulituzwa. Kucheza kwao kulituzwa inamaanisha kucheza limetumika kama nomino, kwa maana liko katika kitengo ya kundi nomino, lakini sehemu ya pili ya kulituzwa iko katika sehemu ya kitenzi. Mfano wa tatu, kwa mfano waweza sema kupika kwake kunapendeza. Inamaanisha mapishi yake yanapendeza. Hivyo basi neno kupika litakuwa ni nomino. Kisha mfano mwingine ukitumia kuhesabu, unaweza sema kuhesabu kwake kulifaa, kuonyesha kwamba alihesabu kwa namna inavyofaa, na kwa maana kuhesabu limetumika mwanzoni mwa sentensi linaibuka kuwa nomino ya kitenzi jina. Na mwisho, kusoma kwetu kutatufaidi, kumaanisha kwamba kusoma tunakosoma huku kutatufaidi ili tusiweze kupotea. Hivyo basi neno kusoma hapo pia ni nomino ya kitenzi jina. Mwanafunzi mpendwa, katika kipindi cha leo tumekuwa tukiangazia aina za maneno na tumejikita kwa nomino. Tukasema kwamba kuna aina mbalimbali za nomino na tumeweza kuangazia aina zake sita ambazo ni nomino za kawaida, nomino za pekee, nomino dhahania, nomino za wingi, nomino za jamii na nomino za kitenzi jina. Kwa muhtasari, tulisema zile za kawaida huanza kwa herufi ndogo labda zinapojitokeza mwanzoni mwa sentensi. Kisha zile za pekee huanza kwa herufi kubwa na hutaja vitu mahususi. Dhahania tulisema kwamba ni nomino za vitu ambavyo ni vya kufikirika, havigusiki, labda havionjeki, labda havifanyi nini, havinusiki, miongoni mwa mengine. Kisha tukasema nomino za wingi hutaja vitu ambavyo viko katika hali ya wingi na huwezi ukavitenganisha katika umoja wake, na vitu hivi utapata kwamba haviwezi hesabika. Baadaye tukasema nomino za jamii hutaja vitu vya ambavyo vinapatikana katika makundi na neno moja tu linatosha kuvisimamia. Kisha mwisho tukasema kwamba kuna nomino za kitenzi jina ambayo ni majina ambayo yameundwa kutokana na nini? Na vitenzi. Hivyo basi sina shaka shoka halining'inii juu yako, bali ninatumaini kwamba umeweza kuelewa fika yale ambayo tumeweza kuangazia katika kipindi cha leo. Kadi tamati, kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na kuaga nikisema kwamba la busara si la hasara wala la biashara tu. Ni wako Mwalimu Justus K. Asava. Hadi katika kipindi kitakachofuata, tupatane inshallah. Asante.